Ndio, karibu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Baragumu Live na mara hii ni kipengele cha mwisho kabisa katika kipindi hiki ambacho ni kukutana na wahariri. Tunachokifanya sisi hapa ni kufanya udondozi mdogo tu wa kurasa za mbele katika zile habari ambazo zimepewa kipaumbele na wahariri wa magazeti haya, mtazamaji. Tunayo magazeti kadhaa hapa, lakini bila kupoteza wakati mimi nianze moja kwa moja Mwakapotela na Raia Mzalendo na Uelekeo na Uhuru, Mwananchi, Zanzibar Leo, Habari Leo, Daily News, yote yako hapa.
Ndio?
Naomba nianze na Raia Mzalendo. Bwana, mamlaka mamia ya wakulima wa mpunga Mombo washikwa mkono na TADB wajikwamua kiuchumi, wajiajiri na kuajiri wenzao. Ni gazeti ya Raia Mzalendo. Wanafunzi darasa la saba kuanza mtihani leo.
Yeah, ni kweli.
LOI hawa.
Na kwenye kuanza mtihani hapo kumekuwa na tabia ya baadhi ya wazazi kuelekeza watoto wakafanye vibaya kwenye mitihani yao, kitu ambacho ndio sio sahihi ya.
Kwa sababu wana target zao, wana malengo nao.
Na saizi nadhani fika mahali tutengeneze utaratibu, tunaangalia performance ya mtoto akiwa shuleni na matokeo aliyoyapata, alafu tunafanya uchunguzi. Haiwezekani mtoto alikuwa kwenye mitihani mingine alikuwa anafanya vizuri tu, ana perform vizuri, lakini mtihani huu umekuja wa darasa la saba alafu anafanya vibaya. Kuna wakati mwingine tumesikia kuna maelekezo ya wazazi au walezi kwamba mkafanya vibaya, ila kumbe wenyewe wameeleza mazingira, mtoto akishamaliza hapa aende kufanyaje? Kuolewa, au akishamaliza darasa la saba aende kufanyaje?
Kuolewa
Kuchunga ng'ombe.
Ni kweli.
Watu watafuatilia saizi kuangalia imekuwaje, vipi, namna gani hii
Na mtu atachukuliwa hatua. DC Magoti hapa majuzi kwenye mkutano wake mmoja mwenye kisarawe yake, kuna wazazi walienda kukaa ndani kidogo wakapumzike sero.
mwenye kisarawe yake.
Mtoto wao kumbe ana ujauzito, wao wanasema eti hawajui. Yaani mpaka taarifa zinafika kwa DC, alafu mtoto wao ni mwanafunzi.
Sasa unajua kuna baadhi nyingine zinajificha jamani. Mimi nitajuaje kama mzazi? Mbona hapa kama amenipa mzigo mkubwa sana.
No,
Au walikuwa wanafahamu
kwangu yeah, sasa mpaka anachukua hatua hiyo, maanake tayari alikuwa na taarifa za kujitosheleza. Yeah.
kwamba kuna ile tabia kwamba mzazi anajua binti yake ni mjamzito, anasubiri waje wazungumuze. Unajua wazungumze kwamba bana, unajua sisi namna gani, basi tuna chochote hapa kama milioni 1, 200,000, 300,000 tufichie.
Kwa vijijini huko mpaka 50,000 mpaka kesi.
Sasa umeona? Lakini ufahamu unafanya hivyo unaharibu ndoto ya mtoto kwa asilimia kubwa sana.
Kabisa.
Umeona? Yeah.
Bwana Dr. Nchimbi naye aendelea kusafisha njia ya CCM akipasua anga. Mgombea urais CUF asema hatakuwa na undugu na mafisadi. Lakini Rais Dr. Samia akoshwa na vibe la mapokezi yake mkoani Singida, ahidi kila Mtanzania kuwa na umeme. Lakini wanafunzi darasa la saba kama tulivyoisoma pale awali, Raia Mzalendo linaandika hivyo. Gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, linaandika Singida tunatiki, vituo vya afya 10 kujengwa Ikungi, SGR na bandari kavu kuibeba Bahi, maji safi ya Ziwa Victoria kufika vijijini, lakini kituo cha TBC kujengwa Manyoni.
Ndio.
Na kongani ya viwanda na chuo cha VETA. Na Dr. Nchimbi tunakuja na mfumo sahihi kutatua kero za wananchi. Ni gazeti Uelekeo linaandika hivi. Lakini Fadlu, huu ni msimu wa Simba kutoa mataji. Kocha wa Simba ndo anasema hivyo. Gazeti Uhuru, leo Simba Day.
Leo ni Simba Day leo. Leo ni Simba Day, yeah.
Ndio maana Debra akatutonya hapo na ngoma ya Alikiba. Namjua Simba mnyama. Sawa.
Yeah.
Gazeti Uhuru linaandika yajayo raha tupu. Kauli ya mgombea urais wa CCM Dr. Samia ahidi wa Tanzania neema akichaguliwa Oktoba 29. Lakini atoa ahadi hiyo katika mikutano ya kampeni maeneo ya Bahi, Manyoni, Ikungi, Singida mjini. Nchimbi ataja misingi ya CCM. Lakini 1,172,279 kufanya mtihani darasa la saba. Na Wasira aelekeza mambo matatu ya ushindi CCM. Na makini UPDP Ada Tadea warejesha fomu za urais Zanzibar. CCK kuvalia njuga ya lishe bora na uchumi. Ni gazeti Uhuru linaandika hivi asubuhi. Gazeti Mwananchi linaandika Dr. Bashiru avunja ukimya kwa Samia, afunguka kwa mara ya kwanza aliyoyapitia Samia baada ya kifo cha JPM, azungumzia nchi ilipo, asema heshima ya watu inalindwa. Dr. Bashiru nikimnukuu hapa anasema nilishiriki katika vikao vya kutuvusha baada ya msiba, na wapa ushuhuda wa pili kiongozi wetu huyu, yani Samia, alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mkubwa. Mwisho wa kumnukuu.
Sawa.
Na SAU kukwamana kilimo, darasa la saba waanza mtihani, NECTA yaonya. Lakini waziri mkuu Faransa bipu wabunge wampigia.
Ndio.
So unajua wamemchomoa madarakani. Tundu Lissu ahoji mashahidi wake kuwekwa kando. Uchaguzi hautaathiri mzunguko wa fedha. Huyu ni Emmanuel Tutuba, gavana benki kuu. Anasema benki inafanya kazi kuhakikisha fedha inapatikana na ina thamani ile ile ili biashara na shughuli zingine ziendelee kama kawaida kwa ukuaji wa uchumi. Ni gazeti Mwananchi linaandika hivyo. Gazeti Zanzibar Leo linaandika Dkt. Mwinyi ahimiza utekelezaji diplomasia uchumi Zanzibar Japan, ubunifu majengo nguzo muhimu kiuchumi. Lakini SMZ kuweka mazingira mazuri utekelezaji miradi ya TASAF sehemu ya tatu, na Netanyahu kutoa ushahidi mahakamani. Unadhani ataenda Netanyahu?
Kwa nini asiende?
Sawa. Habari Leo.
Lakini si umeona kilichotokea tena Qatar.
Yeah. Nasema Hamas walikuwepo kule, walikuwa na mkutano pia. Kwa nadhani ilikuwa kama salamu kwamba ninaweza nikawafikia sehemu yoyote. Lakini bwana,
Rais wa China alishazungumza dunia inapaswa, ulimwengu unapaswa kuchagua amani au vita kama ambavyo umezungumza.
vita au amani
Lakini Antonio Guterres alishazungumza akasema kwamba dunia haina uwezo wowote wa kuhimili vita vingine vya dunia. Yaani haina uwezo. Kwa hapa ambapo tumefikia, kwa teknolojia ambayo tumefikia na kwa maendeleo ambayo tumefikia. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa hata upiganaji wa vita unajua umebadilika sana. Na hakuna taifa lolote, achana ambayo inaendelea Ukraine na huko upande wa Gaza, hasa mataifa makubwa yashuhudiwe ambayo yalishuhudiwa katika vita vya pili vya dunia. Haya mataifa yataki. Hata China usije ukaona ameonyesha silaha sio za razor zile sio ngapi ngapi nini, sio kama anataka vita. Hizi ni vita vya kuonyesha tu. Unajua kuna vita vya maneno eh?
Wanaita vita baridi.
Vita baridi hivi. Vita vya kuonyeshana maneno. Lakini haitaki kuingia kwenye vita. Hata Marekani na yeye hataki kuingia kwenye vita. Achana mambo ya Israeli, hani hataki. Hata Urusi hataki. Kwa sababu vita vinaweza vikafanya kama utapigana na mashambulizi yakawa mengi, kwanza athari zake kiuchumi ni kubwa zaidi. Umeelewa? Muda. Wakati nyinyi mnapigana kuna mataifa huko yanazalisha. Kwa sababu historia ya vita kuna mataifa yalikuwa wakati nyinyi mnapigana huko, yeye alikuwa anazalisha huku. Na mengine kama anaweza silaha anawauzia. Nyinyi si mko busy kupigana. Kwa hiyo hata mataifa makubwa hayataki. Ni vita baridi tu hivi. Yavuta ni kuvuta ukasema hivi katika mambo ile ndio hivyo. Tuachane kile ndio Ukraine na upande wa Gaza ya.
Urusi Sawa, Habari Leo bwana linaandika Samia ahidi uchumi imara Singida, miundombinu masoko kuimarishwa, ajivunia CCM kujali tu utu. Lakini Bashiru asema ni mgombea bora, Sumaya amkubali maono. Wasira agiza mambo matatu kupata ushindi uchaguzi mkuu. Lakini Jamhuri yaomba mapingamizi ya Lissu yatupwe. Hatima ya vigogo CWT Septemba 24, huku nako bado tu mambo yanaendelea. Viwanda vya Mtanzania viang'arisha nchi madini ya Kinywe. Balozi wa Urusi avutiwa bandari Mtwara kuita wawekezaji. TANESCO yaokoa bilioni 1.3 ununuzi vyombo vya moto, na TLP kujenga kambi za wazee kila mkoa. Ada TADEA kufufua kujenga viwanda vya kimkakati. Watahiniwa milioni 1,100,000 kuanza mtihani darasa la saba leo.
Na sisi tunasema kila laheri.
Kila laheri kwa wadogo zetu. Lakini nikimaliza na Daily News linaandika siku njema zaja kwa wakulima, lakini Samia ahidi masoko yenye faida kwa bidhaa zao. Lakini Migiro azindua PhD Masters Degree program za PhD Masters Degree chuo cha Mwalimu Nyerere. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News kwa asubuhi hii. Lakini NECTA yawaonya watakaofanya udanganyifu katika mtihani wa darasa la saba unaoanza. Umeona eh? Lakini Mwinyi ahimiza diplomasia ya uchumi, na ndivyo linavyoandika. TLP waahidi ajira kwa vijana wote. TLP yaahidi ajira kwa vijana wote. Ni Daily News ndio linavyoandika asubuhi hii ya leo Mwakapotela, na tunahitimisha hivyo katika kuangazia magazeti haya. Tuna lolote jipya hapa?
Umeshaitafakari kwamba kwa nini unafunga tu ndoa afu unapata cheti? Umeshatafakari?
Sijawahi ukiniuliza mimi kwa yule uhalisia ambao naufahamu.
Cheti cha ndoa hiki.
Ukiacha tunalozungumza mtaani huko, ile ndio inakuwa officialized kwamba ninyi tayari mnatambulika kama mume na mke. Kwa hiyo mwanamke kusaini na mwanaume kusaini maana yake aliridhia, ndio maana kile cheti kiko pale.
Hivi vijana wanapata wapi elimu ya mahusiano? Yaani kwamba huyu kijana hivi unabidi uende ukaishi hivi na hivi. Zamani kulikuwa kuna utaratibu eh?
Na zimebaki jamii chache zinazofanya hivyo, lakini sio kwa mijini.
Jamii chache kwamba sio kwa mijini, kwamba nafasi ya mwanamke ni ipi na nafasi ya mwanaume ni ipi katika taasisi ya ndoa.
Ndoa. Yaani kuanzia mahusiano kwa ujumla.
Wapi elimu tunapata kama vijana?
Hakuna elimu hiyo. Tusio waongo. Hakuna elimu hiyo, na elimu zinazotolewa za mahusiano huko mitandaoni niseme tu mimi sijawahi kuzipenda hata siku moja. Kuna kungwi mmoja maarufu sana alikuwa anawashauri sana wanandoa. Alafu mwisho wa siku tukaja tukaambiwa na yeye ameachika.
Inachotaka huko mitandaoni, unajua huko mitandaoni kila mtu anazungumza lake. Yaani wapi tunapata yani?
Azungumza lake. Hakuna hiyo elimu brother.
Kwa sababu nilikuwa napitia sehemu nilikuwa nakumbuka ile takwimu ya ndoa kuvunjika ile. Nilikuwa napitia sehemu sasa tulivuka zaidi ya 100 pale. Ukienda pale. Sasa hivi labda hawa wanaingia hawajajua.
Na hii ilikuwa ni Dar es Salaam peke yake.
Sijui umenipata eh? Ni kama labda wanaingia hawajajua. Sasa wapi wanapata hiyo maarifa?
Hamna. Siku hizi hamna. Na sijui kama hata viongozi wetu wa dini siku hizi wanalifanya hilo. Sababu zamani ilikuwa ni ukishatangaza
Kwani mafundisho yale wanafundishwa nini? Au
ndoa yenyewe, hicho unachokizungumza wewe kwamba taasisi hiyo ya mahusiano mpaka kuelekea ndoa ikoje. Kwa mwezi mzima nadhani ilikuwa si miezi mitatu, kitu kama hicho, kabla mjaenda kufunga ndoa.
Unajua kwa nini nimezungumza hivi? Ndoa ndiko ambako wanatoka viongozi, ndoa ndiko ambako wanatoka madaktari, watu wenye weledi, wabunifu, umeelewa? Na huku ndo kuna malezi huko. Umenipata? Si unanielewa lakini bwana Emili?
Nakuelewa.
Habari ya asubuhi.
Bado tatizo tunalo kubwa brother, na kuunga mkono. Hakuna elimu ya masuala ya mahusiano. Ni watu tu
Au ndio ile sasa unaangalia babake alikuwaje vipi na Mwakapotela yuko vipi?
ndo watu sijui kwa nini huwa wanaitumia hiyo njia, lakini wanasahau kwamba babake Mwakapotela sio Mwakapotela.
Amekulia huko wapi na wapi, kapita huko na huko.
Amekulia, ni ngumu sana.
Ndio maana kuna mataifa mengine mtoto analelewa na wazee kwa sababu huwa amezunguka zunguka huko, mtoto asije akadapt mambo yako kutoka huko na sehemu nyingine.
Anaweza kutusumbua huko. Umeona mambo haya. Bwana, mimi naitwa Emil Lazarus, Dorcas Ramos alikuwepo hapa.
Yeah.
Shukrani kwa wageni wetu. Mwakapotela pia tunamaliza naye hapa mtazamaji. Ni Jumatano nzuri, labda nikupatie ratiba ya mgombea urais kupitia CCM kwa siku hii ya leo, na ambapo Channel 10 itakuwa sako kwa bako nawe kwenye kuletea mikutano hii mubashara. Mosi atafanya mkutano mdogo wilaya ya Iramba Singida, ndipo atakapokuwa anaanzia siku ya leo kampeni zake katika mkoa wa Singida, lakini baada ya hapo ataondoka na kuelekea mkutano mdogo wilaya ya Igunga Tabora.
Ndio.
Baada ya hapo atakwenda mkutano mdogo wilaya ya Nzega, na ataendelea na mikutano siku ya Alhamis kesho katika wilaya zingine zilizobaki za Tabora ambazo ni Uyui, Urambo, Kaliua na Tabora mjini. Lakini kwa hii ya leo tutakuletea mubashara hii ya Uyui, Urambo, Kaliua na Tabora ni kwa ajili ya kesho, tutakueleza vizuri hapo baadaye.
Tuwatakie kila la heri Simba eh?
Tuwatakie kila laheri Simba.
Siku yao leo.
Leo ni siku ya Simba Day, kwa naamini wana Simba watakusanyika kwa wingi pale Lupaso kwenda kushuhudia nini ambacho kinafanywa na timu yao.
Sana.
Asubuhi njema mtazamaji.